Mbele yenu wa Tanzania na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu uko hapa, serikali italinda wawekezaji, lakini hatutaruhusu fursa ya kulindwa igeuke mateso kwa Watanzania. Leo hii tumefanyiwa mabadiliko ya sheria na jana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, baada ya Rais kusaini sheria, niliagiza kanuni ziletwe Tabora nizisaini. Nimeshazisaini jana usiku. Wazalishaji wa sukari watatakiwa kutoa gharama za uzalishaji hadharani ili serikali iweze kupanga bei ya mlaji wa mwisho. Watatakiwa kutangaza wasambazaji kwenye mkoa, kila mkoa, kwenye magazeti tuwajue wasambazaji wao katika mikoa. Wasipofanya hivyo watakuwa wamevunja sheria. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nitaisimamia sheria kadri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu kanijalia. Hawa Watanzania hawatonunua sukari tena kwa foleni. Hawa Watanzania hawatonunua sukari shilingi 4000, 5000, 6000, 4000. Kwa tathmini tuliyofanya sisi, bei ya mfuko wa sukari bila VAT kiwandani haitakiwi izidi shilingi 95,000. Ukijumlisha na VAT ni 112,000. Nimeshamwambia mkurugenzi wa bodi aitishe gharama za uzalishaji ili tuweze kusimamia bei ya kiwandani ex factory, tusimamie wholesale price, tusimamie retail price, ili mlaji, nchi hii mlaji hawezi kula sukari kwa zaidi ya 3000, haiwezekani. Namba haziruhusu kabisa. Hakuna gharama yoyote inayotaka Mtanzania ale sukari kwa shilingi 3000 na kuendelea. Sukari lazima iwe chini ya shilingi 3000 katika nchi yetu. Dhana ya kulinda wawekezaji tunaendelea nayo, tutawalinda. Hatutaruhusu kuingia sukari kiholela katika nchi yetu. Tutaendelea kulinda viwanda vyetu, tutawalinda wakulima walioko kwenye sekta ya miwa. Na nimeshamwambia sasa hivi mkurugenzi mkuu wa bodi ya sukari kwamba wakulima wa Kagera wanaolipwa shilingi 70,000 kwa tani, Kagera Sugar ataitwa na bodi ya sukari. Tupitie upya gharama zake ili tunaamini mkulima wa Kagera ana haki ya kulipwa shilingi 100,000 kama anavyolipwa mkulima wa Kilombero. Ni lazima tumlinde mkulima, tutamlinda mwekezaji, tutamlinda mlaji wa mwisho. Na haya ndiyo maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hii ndiyo wajibu ambao mmetupa tuweze kuwasaidia kufanya kazi hii. Niwahakikishie Watanzania, mengine niaache ni ya siasa za kawaida, wala msiwe na hofu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, historia yangu ya kisiasa wanaifahamu wengi, ni historia ya mapambano. Kwa hiyo tutapambana kwa maslahi ya nchi hii na wakulima wa nchi hii. Chama hiki ni chama cha wakulima na wafanyakazi na wajasiriamali wadogo wadogo, ndio kilichopewa mamlaka, na hiyo ndio imani ya CCM.
Jambo moja ambalo Watanzania lazima tukubaliane, ni muhimu kwenye kutenda kazi zetu, tujaribu. Kama tunadhani kuna kitu kizuri cha kutuletea maendeleo, tujaribu. Ni kawaida kitu kipya kitapata mgongano na mkingamo, lakini acha tujaribu kwa maslahi makubwa ya watu maskini. Watanzania hawahitaji kujua michakato yetu ya ndani. Watanzania wanachohitaji ni huduma bora. Watanzania wanachohitaji akilima mazao yake apate bei nzuri. Wakati pembejeo zinahitajika zije kwa wakati, tena zije kwa bei nafuu. Mtanzania anachohitaji, anataka afisa ugani amfikie shambani kwake, na akifika kule asiwe polisi wa kumkosoa, awe mtu wa kumsaidia kumwonyesha mahali gani afanye ili aweze kupata tija kwenye kilimo chake. Watanzania wanachohitaji ni afisa ushirika anayetembelea vyama vya ushirika na kuvipa ushauri ili viweze kuboresha kazi zake, sio afisa ushirika anayesubiri migogoro kwenye vyama vya ushirika aende kutatua migogoro. Mambo haya yote akitokea mtu anayafanya, Watanzania tuungane pamoja, tusukume twende mbele. Tunachelewesha na tunacheleweshana kwenye michakato na maoni mbalimbali, pale ambapo kila mtu anakuwa mchambuzi, msemaji, na msemaji na mchambuzi anaonyesha ugumu wa jambo linalotakiwa kufanyika. Nataka nikutie moyo Wizara ya Kilimo na Mheshimiwa Waziri, unao wadau wasikilize, wape nafasi, lakini wakati wa kufanya mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais anayataka kwenye sekta ya kilimo, fanya sasa, hakuna muda mwingine wa kufanya ila sasa. Ukisubiri upate kila kitu na mkubaliano watu wote milioni 60 twende wapi? Hata barabara ya kutoka Nzega kuja Tabora, tungeita watu wote tunaokaa hapa tukakubaliana hii barabara ipite wapi, tungekuwa bado tunabishana hadi leo ipite wapi. Mwingine angesema isipite hapa, ipite kwanza huku Mkinga, ikifika Mkinga ikate kona ije Tabora mjini. Mwingine angesema huku hapana, huku kuna barabara inayotoka Dar es Salaam, tutachelewa, tutoke hapa Nzega twende Kaliua, tukifika Kaliua tukate kona ndio twende Nzega, kwa sababu kule kuna watu wengi. Tungebishana muda mrefu, tusingefika mahali fulani. Muhimu kwanza, anza kidogo kidogo, mradi kikubwa Mheshimiwa.